Timu ya Taifa ya Soka ya Sudan Kusini almaarufu kama Bright Stars hapo kesho. Mchuano huo wa kirafiki ni wa pili kwa Harambee Stars. Hii ni baada ya kusajili ushindi wa mabao 2-1 Alhamisi iliyopita dhidi ya timu ya taifa ya Qatar. Felix Solana na mengi zaidi.
Timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars inajiandaa kucheza mchuano wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Sudan Bright Stars hapo kesho katika uga wa kimataifa wa Kasarani. Mchuano huo ni wa pili kwa vijana wa Engin Firat baada ya kuwapiga Qatar magoli 2-1 Alhamisi juma lililopita jijini Al Wakran. Timu hiyo ilirejea nchini Ijumaa ili kujiandaa kucheza mchuano huo. Aidha, timu ya taifa ya Sudani Kusini iliwasili nchini jana tayari kushiriki mechi hiyo ambayo itasakatwa saa 10 alasiri hapo kesho.
It's a great feeling, like we the East African community is always great feeling. We always feel at home wherever we are. This is like another exercise. We got some few lessons from Mali's game. We picked them and now we are here to correct it. So it's going to be a great game for us.
Kwingineko, timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande kwa kinadada Lionesses inajiandaa kushiriki michuano miwili ya maandalizi kabla ya kucheza mashindano ya raga ya dunia. Mashindano hayo ya dunia ya raga ya kinadada yameratibiwa kusakatwa tarehe 13 hadi tarehe 20 mwezi ujao jijini Dubai. Lionesses watacheza dhidi ya Afrika Kusini tarehe 16 mwezi huu kabla ya kuvaana na San Clemente Rhinos wiki moja baadaye. Felix Solana, Look Up TV, michezo.